Pasi yake akiwa Pacome Zouzoua, lakini wanakaa imara TRA na kutoa mpira nje. Kazi nzuri akifanya John Lazarus, mlinzi wa kulia ambaye ameanza kwenye michezo mfululizo ikiwemo mchezo alioshinda magoli. Frank Assinki. Wachezaji 10 wa Young Africans wako katika nusu ya pili ya uwanja, kwa maana nusu ya TRA. Isra anautoa nje tena, Max Nzengeli na kurushwa kuelekezwa Young Africans. Alipambana Joseph Akandwanaho na akalalama kwamba pengine ameucheza kwa mkono Mohamed Damaro Camara. No foul, the fair challenge. Umiliki ni wa TRA, umiliki ni wa Mzamiru Yasin. Anapiga pasi ndefu inatua kwenye deep freezer ya Assinki. Israel Mwamnyeto, Damaro, Assinki, Isra anatafuta wapi wa kupeleka Max Nzengeli sasa. Frank Assinki tena, Mwamnyeto ameipitisha pasi na imefika kwa Pacome Zouzoua, lakini pasi yake haikufika kwa Shekhan Ibrahim. Wanaondoka TRA sasa, anawekwa chini ya ulinzi kwa madhambi Mzamiru Yasin. Ni mpira wa kutengwa kuelekezwa Yanga, aliyekwa katikati Mzamiru Yasin, Duke Abuya na Shekhani Ibrahim wakahakikisha kwamba hana anapokwenda. Msimu uliopita kwa maana 2024-25 Young Africans walipoteza michezo miwili tu, na moja kati ya michezo hiyo waliopoteza walipoteza dhidi ya timu hii wakati huo ikiitwa Tabora United. Walikubali kichapo cha magoli 3-1 katika dimba la Azam Complex, na mechi nyingine wakapoteza dhidi ya Azam FC. Michezo miwili tu ambayo walipoteza, lakini mpaka sasa Young Africans hawajapoteza mchezo wowote mpaka wanakutana leo na TRA. Inawekwa pasi moja nzuri sana ndani huku sasa, inalazimishwa cross, mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Alikuwa anatafutwa Joseph Akandwanaho, lakini ni cross ambayo haikufika ilivyotakiwa kufika. Chande Chewe hakufikisha ule mpira vilivyo kwa Joseph Akandwanaho. Djigui Diarra ana hofu juu ya pumzi ya mpira na Bakari Mwamnyeto anaruhusiwa kuubadili. Akandwanaho, Maxi Nzengeli kwa Pacome Zouzoua. Pero amesega bukta yake ile. Isra anapambana, Israel Mwenda, pasi ya kisigino kwa Maxi Nzengeli, wamekataa TRA. Joseph Akandwanaho, inapigwa pasi ya kupenyeza, inamkuta katika mtego wa kuotea Ami Mapaka. Hii ni dhahiri kwamba alikuwa katika mtego wa kuotea Ami Mapaka. Israel Mwenda, TRA amezunguka Mzamiru Yassin, chuya zilizidi mchele kwa Mzamiru Yassin Selemba, wakaupoka mpira Young Africans kupitia Duke Abuya ambaye aliweka shinikizo kabla ya Shehani kwenda kufanya pressing iliondoa umiliki wa mpira kwa Mzamiru Yassin. Kilichofuata ni yeye kucheza madhambi kwa Shehani Ibrahim, na ni mpira wa kutengwa kuelekezwa katika lango la TRA. Mwamuzi Nasoro Mwinjui anasisitiza kwamba mpira usichezwe mpaka atakaporuhusu yeye. Mmoja kati ya wanaosisitizwa kupewa maelekezo ni Mzamiru Yassin kwa sauti ya Jean Noel Amonome. Nyuma ya mpira ni Pacome Zouzoua, anaunyunyiza ule mpira Pacome ile kwa kati, lakini wanakataa TRA. Fake.
Ndio yumo.
Maxi amekataa Mzamiru. Chobwero, Zimbwe, Israel Mwenda,
Njoo njoo shika, mimi nimechoka.
Shekhan
Yaani hapa imeshashika. Nilikuwa nimekatika hapa ile sawa hapa.
Damaro kwa Mwamnyeto, amejiamini na
Subiri.
Au kasipika kawezi kuja.
anachezewa visivyo Bakari Mwamnyeto.
Hapa sikuvuka ile.
Moja kati ya sifa yake ni kujiamini.
Au kawezi kunyofoka.
Hamna hiyo vuki hiyo, sogeza tu.
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Hapo achia.
Mwamnyeto,
Sasa ndio na mwezi mfano.
Diara kwa Mwamnyeto tena, boli inatembea uwanja kama sio huu vile ambao ulifanya mechi ya TRA na Simba ikaahirishwa.
Highlight. Asogeza tu. Ah, ilale ile ilale.
Kavu kabisa,
Ilale.
Inatakiwa hiyo.
mpira unapigwa na unatembea, hakuna sehemu ambayo mpira unanasa. Mohamed Hussein anajaza krosi, babatiza na kwenda nje, inakuwa ni mpira wa faida kwa Young Africans. Shekhan Ibrahim anautanguliza kwa Zimbwe. Shekhan tena Pacome.
Ndio
Miliki wa mpira asilimia 59 za Young Africans, 41 za TRA.
Hata kacheza mpira hata kama ni wapi. Ni wachezaji.
Damaro kwa Israel Mwenda, umempalia ule mpira unakwenda nje na kuwa ni wa kurusha kuelekezwa Young Africans, akiutoa nje mlinzi wa zamani wa Alliance na Simba Israel Patrick Mwenda. Nauma Damaro, Bakari Nondo Mwamnyeto anawaita wasogee ili wacheze. Pacome anaupoteza. Lazarus
Huu uwanja si ndio ulijaa maji.
anacheza foul. Shekhan Ibrahim, Asink, Israel Mwenda. Mwamuzi ananyanyua kibendera kuashiria kwamba imechezeka madhambi na ni mpira unatakiwa kuelekezwa katika lango la Young Africans.
Mbona sitawahi kuona nimesala leo masala.
Nasri Kombo Mkumilwa, Chobwedo amenyanyuka na mali bado yuko mguuni kwake. Ramadhani Chobwedo Mwamuzi anasema ni foul.
Hata ya kwanza kwa ni foul.
Hamed Damaro Kamara anahukumiwa kucheza visivyo mbele ya winga wa TRA Ramadhan Chobwedo.
No. Hata ya kwanza kwa ni foul.
Pande cha mtu kimeshiba na unaweza ukahisi pengine hana mwendo, lakini tangulizeni mpira alafu mseme ule pale tu ufuate, ndipo utajua kwamba ni nyama au misuli.
Ukikuta zina miaka 25.
Wekwa mpira wa cross huku, lakini unakuwa ni mkubwa sana kwa Nasri Kombo na kuwa ni goal kick.
Mchezo Simba jana mechi ngumu kwa baba.
Dube Prince mwana wa mfalme amefikisha pasi kwa Maxi, anaiacha kwa Israel Mwenda, anaweka cross ya kuchonganisha, wanakataa TRA. Nauma Chobwedo anauania Israel, walioshinda vita ni TRA. Unawekwa mpira mmoja mrefu huku akitafutwa mapaka, ametoka na kucheza kama mchezaji wa ndani. Djigui Diarra, screen protector.
Mzamia ndio yuko kati.
Inawekwa pasi moja nzuri kwa Pacome Zouzoua. Ni Young Africans katika shambulio, lakini linazimwa na Nasri Kombo Mkumwilwa.
Hapo ameshaisha tu.
Wanaondoka wao sasa, watoza kodi. Mzamiru,
Inawezekana sio mguu anamlazimisha.
inawekwa ya kutanguliza na imefika. Atafanya nini? Shanda wekwa cross ndani huko, unakwenda nje, mpira umetua kwenye kichwa cha Joseph Akandwanaho, lakini execution yake
Sasa mwamu aanze nini ya nini?
hakuifanya kwa 100% na mpira ukaenda nje, ni goal kick.
Yala wala ndani na siku nyumbani.
Kuna namna anahoji Djigui Diarra namna ambavyo walinzi wake wanalinda.
Ndio kwa mkimbiza mpira.
Kumekuwa kuna mipira mingi sana ambayo inapitishwa na wanafanikiwa TRA kuipitisha either kwa Joseph Akandwanaho au upande wa pili
Acha kiburi.
Chanda Chewe.
Mimi niko humu na kwa taarifa yako wasalimie Busweru.
Dube Prince yuko chini
Leta baridi mama zako.
akiugulia maumivu,
Dube tena majeraha.
na huenda ni tukio ambalo litawafanya Young Africans waendelee kukuna vichwa, kwani
Ngumu ubao. Ulilaza tu. Kila ukipata stendi ndogo ni
wana orodha ya wachezaji walio katika
Na zenyewe zinatakiwa mbili.
majeraha akiwemo Ibra
stendi
Si unatakiwa ile na hii.
Baka. Hii ni nafasi ambayo alitengenezewa TRA, lakini akakaa imara Djigui Diarra
Sasa moja inatoka.
hata ukiwa na moja
akihakikisha kwamba the
No, ukiwa na moja.
afadhali.
screen is protected at either cost.
Ile ukipata tu ikawa sawa hiyo na
Prince Dube akichezwa nje, wakati mashabiki wa TRA wakiendelea kusisitiza tu
Hapa kinachotakiwa stendi moja, nyingine kununua kale kagari unakaweka hapo.
kodi iendelee kulipwa,
Unakafunga hapo, tenga hivi stendi unairefusha tu, naendelea na maisha mengine.
wakisisitiza kudai risiti pale unaponunua na kutoa risiti pale unapouza.
Inahangaika nayo.
Ni ujumbe ambao wanatembea nao TRA United, timu ya mamlaka ya mapato Tanzania.
Pumbavu.
Damaro kwenda nje na anaingia Emmanuel Mwanengo. Absence ya Dube na Depu inamfanya Emmanuel Mwanengo kuwa mshambuliaji kinara, mshambuliaji kiongozi katika kikosi cha Young Africans kuanzia dakika hii ya 22. Israel Abuya
Chama.
Mwamnyeto
Hapa itakiwa
Nayo kwa mpira mzuri pembeni huku umefika kwa Israel Mwenda, anaichonganisha cross ndani huku, wanaondosha TRA wakisafisha kabisa hatari katika lango lao, ila bado ni mpira wa kurushwa kuelekezwa kwao, mrushaji akiwa ni Pacome Zouzoua.
kwa pale. Sasa kwa.
Nyie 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 nyie, kibendera kiko juu kikiashiria Ami Mapaka amenaswa katika mtego wa kuotea.
Hamna offside.
Huyo hapo mshambuliaji wa TRA United Ami Mapaka alifunga goli katika ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Fountain Gate. Goli lake la dakika ya 45 linakumbukwa na atalikumbuka pia katika mechi ambayo
Weka. Weka nakata Kaweka kwa simu.
TRA walishinda kwa ushindi mnono zaidi msimu huu wa magoli 4-1. Pacome Zouzoua anaiweka cross ndani huku, lakini anaicheza kwa kichwa na kuitoa nje.
Hapo.
Israel Patrick Mwenda, ni mpira ambao ulimzidi uwezo ukamzidi kimo.
Mimi kama
Alichoweza kufanya ni kugusa tu ule mpira, naye pia anachutama chini
Nimekaa hivi.
hivyo vipi?
akishikilia mguu wake kama vile vile alivyofanya Prince Mpumelelo Dube.
Wewe mpira wewe imekaa hivi.
Hivi. Weka hivi Joni.
Angalia pasi ya Pedro Pacome Zouzoua, akajitahidi Israel, na wakati anatua
Chukua karatasi yako huko kwenye inbox. Weka huko kwenye mpira. Nakupanga.
Nauma, mpira wake umeishia kwa Maxi Nzengeli. Mapaka anacheza foul. Yule ni Chanda Chewe, kiungo mshambuliaji wa TRA. Chanda Chewe naye pia alikuwa miongoni mwa wafungaji katika mchezo wa magoli 4-1 dhidi ya Fountain Gate.
Baba mzaa. Boli na hizi Yanga anapata.
Kocha Etienne Ndayiragije akaridhishwa na mwendelezo wake kiasi cha kumwanzisha katika michezo iliyofuata, kwa maana mchezo dhidi ya Namungo na mchezo pia dhidi ya Young Africans.
Bora bora.
Chanda Chewe nyuma ya mpira akiwa ni Max Nzengeli, lakini kabla ya hapo mwamuzi Nasoro Mwinchui anaweka shwari hali ya mambo kwanza kabla ya kuruhusu mpira kuchezwa.
Chezesha dabi hii ni puda, chezesha vizuri.
Maxi ameudaka Jean Noel Amonome Noma akandwa naho Joseph amejichanganya na mpira unakwenda nje, ni wa kurusha, faida ni ya Yanga. Isra anauondosha Israel Mwenda, amekataa Nasri Kombo.
Mtauana sasa.
Damaro, mpira aliopiga umefika kwa Bakari Mwamnyeto. Zimbwe Mwamnyeto fanya kazi nzuri Nasri Kombo. Mzamiru anaiendeleza. Lazarus Mzamiru Yasin anaambiwa wewe ndio umeutoa nje. Mzamiru Yasin ni wa kurusha kuelekeza TRA. Zimbwe amerusha haraka. Shekhan naye pia anapasia mapema. Duke Abuya Maxi pembeni kwa Israel Patrick Mwenda. Asi Mwamnyeto Pacome Zouzoua kwa kujiamini sana anaifanya kazi. Chamou Karaboue anauondosha Nasri Kombo, lakini anapouondoshea ni nje ya uwanja, hivyo ni wakurusha, faida ikiwa ni ya Young Africans. Pacome Zimbwe Chobwero anaingilia mchezo na anafanikiwa. Mzamiru Yassin anaipokea pasi, amekataa Asink Frank na umiliki umerejea kwa wananchi. Israel Mwenda kwa Max Nzengeli, Duke Abuya, Isra Asink Mwamnyeto, Damaro Amerejeshiwa tena Damaro Kamara, umefika ule mpira kwa Pedro Pacome Zouzoua, pembeni ndipo alipo Mohamed Hussein. Imetengwa pasi kwa Shehani Ibrahim, anakata umeme. Nasri Kombo, Lazarus Chobwedo, Ramadhan Salum anaamua kumfungasha mtu kama tela. Ramadhan cross inadhibitiwa na Bakari Mwamnyeto.
Get karibu na focus.
Captain Becker anachezewa foul na ni mpira wa kutengwa kuelekezwa TRA. Mwamuzi anasema hapana, si foul, ni fair challenge. Umiliki bado ni wa TRA. Valentine Noma anaupeleka nje na inakuwa ni goal kick.
Unajua Simba alimtemea yule jamaa. Lakini kama alirudi mbali.
Ipo namna ambayo Ramadhan Chobwedo anaofanya upande wa kulia wa TRA uwe hatari pindi ambapo
Au jamaa.
Sasa kama nani kama
wanapata mpira TRA United. Ramadhan Chobwedo,
piga plasta.
mashambulio kadhaa yamepelekwa katika lango la Young Africans kutokea upande ambao yeye anacheza, ndio upande ambao anacheza Mohamed Hussein, lakini katika ulinzi wakati pia ni upande ambao anacheza Bakari Nondo Mwamnyeto.
Simba timu ya nini yule jamaa?
Hivyo mara kadhaa amekuwa akikutana na upinzani kutoka kwa walinzi hao wawili, Bakari Mwamnyeto na Mohamed Hussein Zimbwe.
Sasa nataka afunge box.
Karaboue Chamou amemwambia Mwanengo, pita nenda kama kuna faa.
Huyu jamaa tulimtoa kwa mkopo.
Shamu.
Mwamnyeto, Damaro naye pia ametishia na anaondoka na mali.
Tulimuuza.
Mwamuzi anasema ni madhambi yamechezwa kwa Emmanuel Mwanengo na ni mpira wa kutengwa, faida iendelee kuwa ya Young Africans.
Shamu bwana nini?
Damaro ameuanza, Mwamnyeto ameuendeleza. Zimbwe kwa Pacome Zouzoua, Pedro Pacome anaitafuta njia lakini njia haijapatikana.
Yaani Pacome naye kama huyo huyo.
John Lazarus ameziba njia na amechezewa foul. Ni mpira wa kutenga, faida ya TRA United.
Mbona ameacha kulalamika, bora mimi hata refa singepeleka. Au wako watu wako mbele yako. Unashindwa kutoa mpira.
Alifanya kazi John Lazarus mbele ya Pacome Zouzoua.
Hapo. Saya umeinuka mtu yuko kule, kwa nini usinge
Sina faida kwenda kwao.
ba Taila nilikuwa refa ningeacha wakaenda
Etienne Ndayiragije amerejea tena katika soka la Tanzania baada ya kufanya vizuri mara kadhaa, ikiwemo timu yake ya Mbao FC ambayo ilikuwa ni miongoni mwa timu ngumu kufungika katika soka la Tanzania kabla ya kushuka daraja, na ni timu ambayo ilifika mpaka fainali ya kombe la shirikisho, wakati huo kombe la shirikisho la Azam Sports, na wakapoteza kimaajabu mbele ya Simba.
Ismail mama.
Ilikuwa ni moja kati ya timu ngumu na imara mno, Mbao FC ya kocha Etienne Ndayiragije.
Shabalala mpaka amelia. Akiona Shabalala ameguswa.
Mohamed Hussein yuko chini akilalama kupata maumivu makali. Ramadhani Chobwedo akionyesha uungwana kumtaka radhi na kumwaminisha kwamba chochote ambacho kimempata
Mechi ya marudiano na Simba na Yanga ni lini?
Mwezi wa tano.
hajakifanya kwa dhamira.
Tano. Yanga haina tofauti. Yaani sita ni moja, sita ni moja.
Mwamnyeto ameuanza mpira. Asink Maxi,
Position Yanga TRA inamzidi Yanga anazidi TRA.
Frank Asink,
Yanga anamiliki mpira.
Maxi Nzengeli
Hamna kitu. Kwa position sijui hata watamuelea nini.
amebadili uelekeo na kucheza pasi kwa Bakari Mwamnyeto.
Refa anataka tabu kidogo.
Zimbwe anadhibitiwa na John Lazarus, wanarusha Young Africans. Amerushiwa Pedro Pacome, anaweka mpira mmoja mkubwa kweli kweli na unakwenda nje.
Alikuwa ashatoka huyo.
Sio kila kubwa ni nzuri. Jean Noel
Sasa Umar katuisha nikaedit faster
Frank Assinki anauondosha kwa kichwa, akandwa naho Joseph anapokwa
nikapandisha.
Eh, leo amechenga safi.
umiliki wa mpira na Shehani Ibrahim.
Mzamiru.
Maxi Nzengeli, umiliki bado ni wa Young Africans, anapenyezewa Pacome, lakini mpira haujapenya kwa John Lazarus, anaondoka nao Ramadhani Chobwedo. Sasa Ramadhan Salum Chobwedo amegeuka.
Jamani linene ile nilihatari.
Ramadhani Chobwedo anaondoka na male kupiga baskeli, anaambiwa hapana, kabla ya baskeli za Shinyanga umecheza foul mbele ya Mohamed Damaro Kamara.
Amesikia hasira. Mama, gani wewe?
Hapo nilibonge limemtandika banzi huyu jamani Mzamiru hapa.
Na ni mpira wa kutengwa kuelekezwa katika lango la TRA.
Ah, Mzamiru lazima pewe kadi hapo.
Alicheza foul Shehani Ibrahim, ikawa na advantage. Mwamuzi Nasoro Mwinchui akasema mpira uendelee, bado anamiliki mpira Young
Hisi ushaenda
Sawa lakini
Africans, lakini akahukumiwa Ramadhan Chobwedo
nipiga banzi ya uso.
kwa kuweka konga lisilokuwa halali kwa Mohamed Damaro,
Jamani natembea. Kuna mtu kala kadi nilikuwa najua Mzamiru.
na kadi ya njano imetoka kwa Nasoro Mwinchui.
Eh,
Anakwenda kwanza kuangalia hali ya Shekhan Ibrahim Hamis.
Mzamiru Sehemu yule jamaa alifanya faulu
Amenyanyuka Shekhani Ibrahim, miongoni mwa wachezaji wa Young Africans ambao wameshaandika majina yao kwenye orodha ya waliowahi kufunga kwenye ligi kuu ya NBC. Shekhan Ibrahim Hamis ameshagangwa na hali yake imetengemaa, licha ya kwamba bado anaendelea kuchechema, lakini yuko sawa sawa.
yaani mchezaji pekee ndiye anakula jasho lake.
Hata kocha nani referee
Ah ah. Yaani refa anakula jasho lake. Ila wao yaani kusikia mtu asidi mwanaume anakula jasho, hao sasa ndio anakula jasho yao.
Huyo hapo alikuwa anaondoka Shekhani Ibrahim,
Hapo kipawekwa 6.
akawekwa chini na Mzamiru Yasin Said.
Yaani unasikia.
Mwamuzi akaacha advantage, hakutaka kuwanyima faida Young Africans ambao bado walikuwa wanamiliki mpira, wakati Mzamiru Yasin anaonyeshwa kadi ya njano kwa foul aliyomchezea Shekhani Ibrahim. Damaro Maxi kwa Shekhani Ibrahim anaitenga kumtafuta Israel Mwenda, mpira unaachwa unakwenda nje na hakuna foul uliochezewa Israel Mwenda, ni goal kick.
yaani sina cha kufanya mtu akisheria kawaida
Ya hasira.
Mpira ulipita na yeye akapita, hakuna kilichoguswa kati ya mpira na yeye. Na Jamal Issa Dulas akasisitiza kwamba hana hatia. Shamu Jean Noel Amonome, Shamu kwa Jean Noel tena,
kiwanja kama
Maxi Nzengeli, Mwamnyeto. Dakika 8 kuelekea half time, milango bado ni migumu katika dimba la Sheikh Amri Abeid. Damaro kwa Duke Abuya, Isra Frank Assinki, Mwenda Isra tena anauania Bakari Mwamnyeto, yeye ndo wa kwanza, wa pili ni Djigui Diarra.
Yaani kaupiga dia ramani umeenda nje.
Sehemu salama zaidi ni kutoa nje, ni heri aibu kuliko fedheha. Ndicho alichokifanya Djigui Diarra na ndicho anachokifanya pia Frank Assinki kwa Bena. Bado ni mpira wa kurusha, faida ikiendelea kuwa ya TRA. Amerusha Nouma Shamu
Nayo kasehemu kakosa.
anatafutwa Ramadhani Chobwedo, aliyekataa ni Mohamed Hussein, anaye retain possession ni Chewe. Shekhan Damaro amepita Pacome Zouzoua, ameonekana hatari katika lango la TRA. Pacome Zouzoua anaukata kwa nje, lakini anakataa Jamali Dulas, kiungo mwingine wa zamani wa Mtibwa.
Sipenda kwa kademu siku hizi yani ndio mgeni nikabeba bibi.
Isra Mwenda anaambiwa rejea mpira ulipotokea ndipo urushe.
Lakini tena ukiona mmoja kaongelesha lazima kalazimishe yani mwili uko.
Anautoa nje Duke Abuya. Ni mpira wa kurusha kuelekezwa Young Africans. Mshaji ni Valentine Nouma. Shamu Nasri Kombo,
Hii simu inama mwanangu. Unajua ina focus alafu inageuza point.
Jean Noel
Inakuwa itakuwa labda niliweka autofocus.
Nasri Kombo anautoa nje baada ya shinikizo alilowekewa,
Tena focus inachukua picha huko na inakuwa ndani ya CD unaiona.
wananufaika Young Africans. Maxi kwa Zimbwe, dakika ya 40 hakuna goli. Mohamed Hussein anawekwa ndani huku, unatolewa mpira nje na kwani kona, akiutoa nje Nasri Kombo Mkumilwa baada ya krosi ya Mohamed Hussein. Yeye ndio alikuwa wa kwanza kabla ya Emmanuel Mwanengo.
Ni focus.
Itazani ni kona ya Young Africans, wakati Israel Mwenda bado na struggle, fitness yake haijakuwa ya 100%.
Hiyo simu yako yenyewe haina screen recorder.
Angalia kitu ambacho anakifanya Ramadhani Chobwedo hapa, alihukumiwa kuchezea foul Hamed Damaro Kamara,
Eh.
Ya wifi.
Mm.
lakini huyu ni Chamou Karaboue
Sio nipigie huko huko nje.
ambaye alionyesha kujiamini mbele ya Emmanuel Mwanengo, akamwambia nenda kama kuzuri,
Nipigie huko nitapata simu. Huko na edit
wakati ambao pia Damaro Kamara alisema navyovifanya nami navyo. Mechi imekuwa na ufundi, mechi imekuwa na kasi, lakini mechi imekosa magoli mpaka sasa dakika ya 41, na ndio tutashuhudia kona ya kwanza ya mchezo huu.
Goli hilo
Je, tutashuhudia goli la kwanza? Akipulizwa magic spray Israel Mwenda.
Nichagie simu.
Jukumu la kona ameachiwa Pedro Pacome Zouzoua, anaiweka kona ndani huku anakataa na kuondosha na mshambuliaji Ami
hata usalimii
Si hapa nimeshakusalimia huyu nani?
Mapaka.
Ah, kumbe ni Junior.
Abuya
Vipi? Mimi sijananilii.
wanaamua kuanza upya, alipo kijiti
watoto hao wakili
Nilikuwa sijamuona kwa nadhani kumbe ni mwingine tu hapa.
kwake Djigui Diarra,
hata mimi mwenyewe kwani mimi tumelala wote.
Nilikuwa sijamsalimia ule muda ambao umepita pale ukaanza kukutania sijui nimuone.
yuko chini. Mohamed Damaro Kamara alikwenda kukumbana na Ami Mapaka katika harakati za kuwania
Mimi tumelala wote. Watoto wa kike mnashikana shikana wenyewe. Eti watoto wa kike unakuta eti amekumbatiana.
Si ni kizazi cha nyoka.
mpira, Damaro akishambulia, Mapaka akilinda,
Yaani mtoto wa kike, yani ningekuwa mtoto wangu ningepiga hivyo viboko.
Sema kwamba kumbatiana ni viboko
Kushika kumbatia mwanamume, unaenda kukumbatia mwanamume.
na Damaro Kamara akapata maumivu ambayo yamemweka chini,
Na kama kale kengine kanampenda kumshika huyu. Na unakuta ametulia kana kameweka mikono kazi kupeleka eti mikono eti.
akasalia chini akihitaji usaidizi wa madaktari.
Lazima watoto wanawazaga nini hao?
sauti inaenda huko.
Amenyanyuka Hamed Damaro Kamara, kiungo zamani wa Singida Black Stars,
Kwa hiyo leo nikija nikitaka kurusha nanilii movie huwezi kunirusha kisa unaangalia mpira?
kocha na wachezaji wake wawili Akando nao
Eh.
Eh?
pamoja na Valentine Oma wakisisitizana kama si kupeana maelekezo ya jinsi gani ya kuwa salama katika mchezo huu na
Nakurushia mkono. Kagodoro
Nini godoro?
jinsi gani ya kupata alama
kagodoro.
Godoro?
kama si moja basi tatu.
Litoe no, labda linaweza likadondoka. Hebu mimi niache bana godoro namna
Sema toe.
Maxi
godoro. Godoro nalijua wewe.
kibuyu kimelia kutoka kwa Akando nao, lakini umiliki bado ni wa Young Africans.
Afu ujue uvae godoro, si unakuta limejiishi. Hivi wewe vipi?
Sema toe.
Mwamnyeto kwa Pacome,
Kagodoro kashinda
Eh?
Zimbwe amegeuka, Damaro,
Limenunulia kwenye chupi, kama kwenye chupi. Kwa hiyo unakuta wamedantisha kwenye chupi.
Asink,
Nasikia joto, ngoja ile kitu.
Maxi Nzengeli,
Tena ni kuweza likiwa
Duke Abuya katikati ya dimba, Duke Abuya kwa Mohamed Hussein.
baadaye kaangalia mpira. Ni mpira gani huo nani?
Si Yanga.
Ni Yanga na timu gani?
Zimbwe anacheza na Pacome, Pacome anacheza na Mwamnyeto.
Kusema God TRA.
Sasa wewe si ni mwana Simba, Yanga inakuhusu nini?
Sisi ni wanasoka, sisi sio Yanga.
Shehani Ibrahim amefikisha pasi kwa Maxi Nzengeli.
Sisi tunaangaliaga kwa, yaani mwanasoka unaangaliaga mechi zote.
Jamii ungeweka hapo juu niwe naiona isije usije kanipigia.
Isra
Ukiita naiona.
amekataliwa na Valentine Oma, lakini bado unaweza ukadoubt fitness yake Israel Mwenda.
Maana mimi na mabebu wengi. Sasa sogea huko na mimi nikalizepo ka godoro kangu.
Na Valentine Oma ni kama ametaka kuonesha uungwana hivi, alibaini kwamba hali ya Israel Mwenda
Sinaga huo muda mimi sijaoa. Sitegemee. Unanificha ndio mimi sogea basi huko huko.
haiko nzuri kwa 100%.
Naegeshea tu utako hivi.
Jamal Dulaz Lazarus
Yaani kila kwa siponji ya nini? Yaani mimi nivae siponji.
ameweka pasi moja ndefu kuna inafika, lakini inapita,
Angalia mbura.
amekwenda kuvamia mabango
Gongo lao
Sema ungeweka weka hapa juu, mimi naona si akaita sijui.
ya TRA.
unapiga fujo.
Naiona ikiita naiona.
Napiga na fujo. Si uangalie, si mpira mwingine wale pale na mimi nipe simu moja niangalie.
Tuna rekodi hii, tunarekodi kule kuja hapa, ndio maana tunakataa sauti.
Ni goal kick.
Mm.
Kama hivi utasikika. Wale wako mume wako aende uliaika sikia sikia unapiga
Alafu
Maxi
hiyo. Sababu mlikuwa mnaiangalizia wapi hapa?
alafu ukimaliza wewe unaenda kuangalia kwenye simu yako.
anatolewa mpira nje na kuenda kurusha faida ni ya TRA United.
Hawajafungana hata goli moja.
Noma kwa Shamu
Afu umesheki
Amonome, Shamu tena
Uwe.
wapi?
Piga pasi moja ndefu huku, lakini inafika moja kwa moja katika himaya ya screen protector Djigui Diarra, mlinda mlango wa Young Africans, timu inayoongoza ligi kuu ya NBC mpaka sasa, timu ambayo imeruhusu magoli
Acha hapo hapo, acha iishe tu, muda uishe. Muda wenyewe si umeisha. Tunasubiri dakika za nyongeza tu. Muda
Sasa saa ngapi tunaisha sasa hivi?
mawili pekee katika ligi kuu ya NBC katika michezo 14.
ni cha kwanza.
Ni jambo la kufurahisha kwa mashabiki na timu nzima ya Young Africans kiulinzi,
Mbona nichungulia hivyo? Manyuma haya hapo.
lakini hata kiushambuliaji ni timu ambayo imefunga magoli 31 mpaka sasa Young Africans.
Wewe mkae na wewe mkia.
Tena kampitia kama kipanga ushakuja. Kwa kona. Yule arudi kweli.
Imechezwa madhambi na matokeo yake ni mpira wa kutengwa kuelekezwa TRA, dakika 2 zikiongezwa na moja ikiwa ndio iko njiani inaondoka. Nyuma ya mpira akiwa ni yule yule Pacome Zouzoua na anaongezeka Mohamed Hussein. Anaucheza Pedro Pacome, mpira mrefu unagongwa kichwa ndani huku akiwa unaondosha, bado hajaondoka. Sasa anaondosha Joseph Akandwanaho. Zimbwe anauacha kwa Diarra, anaweka shinikizo Chanda Chewe, lakini wa kuwekewa shinikizo si Djigui Diarra. Israel kwa Manengo anaonyesha vitu vitu kwanza. Maxi Duke Abuya, Damaro Pacome anapita, Pacome anaingiza ndani huku, umegongwa kichwa kwa Israel Mwenda, Shekani anaukosa.
Yeah. Yeah.
Duke Abuya jaribio lake linakwenda nje,
Hapo wameroga, hilo lilikuwa goli.
wananusurika kama siku pona TRA. Duke Oge Abuya yeye ndio wa mwisho baada ya kazi aliyoifanya Pacome Zouzoua, ikaondosha, ikawa ni partial clearance kutoka kwa Nasri Kombo.
Tena wameruka.
Israel Mwenda akaweka hatarini, Shekani akaukosa, Duke Oge Abuya akaublast na ukaenda nje. Bado milango ni migumu,
Mbona watu mnani hivi nyie? Baadaye kuangalia mpira.
imekuwa hivyo migumu kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Milango ya TRA na Young Africans imegoma kufunguka.
Zimeisha.
Jean Noel Amonome ziko salama nyavu zake kwa upande wa TRA United kama zilivyo salama.
Usiniache baby.